Kuu ya Mungu kupitia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitumika kazi ya Mungu mkono kwa mkono. Sikuona ubishi hata wowote ule katika huduma. Na kama kulikuwa ubishi sehemu moja, ni mtu binafsi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu binafsi. Na kazi ya Mungu haikose kuwa na upinzani. Na kazi ya Mungu ikikosa upinzani haina kazi ya Mungu. Ujue hilo, mtumishi wowote mwenye kuwa hapa, ujue wakati unapoteuliwa kuwa mtumishi lazima ukutane na watu wa moja wa moja, watakuwa wapinzani wako. Na wakati unapokutana na wao uwe mvumilivu sana, uwe mvumilivu, na ndio maana utafanya huduma ya Mungu kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu wakati nilipoanza harakati ya kwenda nchi za Sweden au nchi ya Ulaya, niliona ni lazima nimkabidhi Mungu kwa kazi aliyonipa kwa muda huu. Na wakati ninapoingia katika harakati za safari, ni lazima nimkabidhi Mungu. Nilimkabidhi Mungu ya kwamba muda wa mimi kutumika nadhani umefika mwishoni. Na kama umefika mwishoni, naomba uandae, unipe mtu ambaye atakayechukua nafasi yangu. Kulipitika siku chache tu, nikaona Mungu akanionyesha mtu na akaweka alama ya kwamba huyo mtu utamjua wakati mtakapokuwa na kilio sehemu fulani, na kutakuwa mtu mwingine ambaye hamkutani sana kwenye huduma, lakini utamuona anafika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulipokuwa hapo, tunakutana watumishi karibu wote. Ona mtumishi wa Mungu akafika na yeye. Nikasema kweli ili jambo ni la Mungu.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nikakubali, lakini sikunyamaza.
Yeah. Oh,
Wakati tulipoandaa kuwa na kifungo hapa ujumbe,
hallelujah.
niliacha nashirikisha watumishi wa Mungu huo ujumbe ili nihakikishe kama ni Mungu kweli.
Oh, glory. Hallelujah.
Na wakati tulipokuwa katika kifungo, niliona mtumishi mwingine akanifikia, akaniambia maneno ambayo yanafanana na hayo. Nikasema kweli ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, glory to God.
Na kabla sijaenda huko kwa kusimamisha mchungaji, ni lazima niache nasema haya mengine maneno. Wakati kwenye kifungo hapo, niliona mtu anakuja na barua yenye kuwa ndani ya envelope, akanipa, nikafungua, nikaangalia, ilikuwa naandikwa na mwandiko wa blue Karatasi mweupe inaandikiwa maandiko ya bluu. Niliambia mchungaji mkuu wa Injili pamoja na mwinjilisti jimbo haya mambo niliyoyaona. Mawazo na akili yangu ilikuwa naelekea ya kwamba ujumbe wana kwaya ya ujumbe wanapata kibali cha kwenda Mwanza. Kumbe ni tofauti. Jumapili nilipotoka kwenye ibada hapa kufika kunyumba, niliona mtumishi mmoja kutoka Nuru Hai ananiletea barua. Hiyo barua nikaifungua, inasema, mtumishi, naomba unisaidie pesa za kufanya mchango wa kuoa. Nilipoona nilikuwa nadhani ni barua ambayo inatualika tushiriki ndoa ya mke wake, lakini ni barua ya kuomba msaada wa kuoa. Nikasema hii barua nilionyeshwa na Mungu, na kama nilionyeshwa na Mungu ni lazima yoyote aliyepata ile aliko asilizarau. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alipewa ile aliko asizarau. Na ninaambia mchungaji wenye kuangalia Nuru Hai, msimamie ili jambo vizuri, mulisimamie vizuri.
Tuko na
Ni Mungu ambaye anataka yule kijana na yeye awe na mwenziwe.
oh, glory, glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Yeah.
Sawa, kanisa tuliambatana kazi ya Mungu vizuri. Muli nichukua vizuri katika hii huduma ya Mungu. Na mimi ninawashukuru kwa jinsi tulivyoambatana pamoja kwa kazi hii. Kwa hiyo japokuwa mimi nimeondoka, Mungu ameacha mchungaji mwingine nafasi yangu.
Glory.
Kwa hiyo ninawaomba kadiri vile mlivyokuwa munanichunga vizuri,
Oh, hallelujah.
na yeye mumchunge vizuri.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe heshima yake,
Yeah.
na yeye ni lazima aheshimu wa Kristo, kwa sababu ni agizo letu sisi sote.
Yes. Glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo ninamsimamisha mchungaji Bayole Lupape asimame ili kanisa wampokee.
Oh, glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mchungaji tumepewa na Mungu, sio mimi kabisa. Ni Mungu alimteua achukue nafasi hii na yeye aendeleze huduma ya Mungu mbele. Kwa hiyo mumpende na mumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, namwachia pengine ana neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza mke wangu asogee hapa kwa sababu huduma hii siwezi kuiweza bila mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ninaitwa Reverend Bayole Lupape Sabuni. Hayo ndio majina yangu. Mke wangu naye atataja yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Nabonyemu Eto, ndio jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mkuu wa jimbo ametoka kusema, ni kweli vile ambavyo amesema ni kwamba mimi tangu jana tariki 23 nimechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo la Free Methodist Church Tanzania hapa katika jimbo la Nyarugusu. Na kwa leo inakuwa ni kujitambulisha kwa kanisa lote ili tuseme moja mbili tatu kwa ajili ya kazi za Mungu. Kitu cha kwanza ambacho nitaweza kusema ni kusema ya kwamba hakuna anayeweza vyote, na ikiwa hakuna anayeweza vyote, kuna vifaa vya kanisa ambavyo tumeachiwa. Tuna kifaa cha kwanza ni hiki, ni Biblia. Katika hiki kifaa cha kwanza muko vifaa vingine viwili ambavyo vinatoka ndani ya Biblia. Hapa kuna kitabu cha maongozi cha kanisa letu. Hapa tuna sheria za ndani za kanisa letu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunichagua ili nitumike kazi zake. Huduma hii tuifanye kwa pamoja. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru pia uongozi wa kanisa la Free Methodist Church la Tanzania, jimbo Nyarugusu kwa upekee kuniteua ili niongoze taifa la Mungu ama kanisa la Mungu. Pia mimi siye siretanda wa kwanza katika jimbo hili la Nyarugusu. Kuna wasiretanda wengine ambao wamepita mbele zangu. Kwa hiyo kama mnavyojua, kanisa letu la Kimethodisti Huru, mfumo wetu ni mabadiliko. Kukiwa mabadiliko, sio kusema ya kwamba tumekosea ama tumefanya dhambi. Mabadiliko ni sherti yawe kwa ngazi za kanisa letu. Hiyo ni asili ya kanisa letu, kwa sababu linajenga juu ya utakaso. Neno lingine ambalo naweza kusema ya kwamba tangu nimehudumia katika kanisa hili la Kimethodisti tangu utoto wangu, sijaonaka mkuu wa jimbo anarudi mara pili kuwa mkuu wa jimbo katika jimbo moja, labda aame aende kuwa mkuu wa jimbo katika baraza lingine. Hilo nimewahi kulishuhudia kwa sababu hata askofu, hakuna askofu ambaye anaweza kuongoza kanisa moja mara pili. Akistaafu anakuwa mstaafu, ama akiwa suretana anakuwa mstaafu, anakuwa mstaafu. Labda yule mkuu wa section ni yule ambaye anabadilishwa badilishwa, lakini kwa ngazi ile sijawahi kuona katika huduma hiyo. Na lingine naweza kusema ya kwamba kanisa letu wale mareverenti wote wanakaaka ni wagombea wa kiti cha suretanda. Tena wale wareverenti wote ni wagombea wa kiti cha uaskofu. Kanisa letu linakubaliana na haya. Wakati tutakuwa tukiona mambo kama haya, tuelewe na tuzingatie, kwa sababu tusiwe kama vile wageni. Vifaa vingine ambavyo ninavyo ni watumishi wa Mungu ambao nilikuwa katika shamba lake. Wale ni vifaa ambavyo vitaenda kunisaidia.
Pamoja na Wakristo wote ambao nilikuwa katika jimbo hili la Nyarugusu, ni vifaa vyangu ambavyo vitaenda kunisaidia katika kazi hii, katika huduma ya Mungu. Kwa neno hilo, mwenye kuwa karibu asome katika kitabu cha Ufunuo ama asome Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 hadi 10. Niliposoma hapa inasema ya kwamba tutawale bila ubaguzi, tusiwe watu wa kubaguana, kwa sababu wale ambao watakaoenda kutajwa hapa, wale wote ni walengwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umoja asome mwenye kuwa tayari. Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 9 anaishia kwa 10.
Tunasoma mstari wa 9 sura ya 7. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi, mwana kondoo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ila kutusaidia ya kwamba ubaguzi haupo, kabila zote zina haki ya kwenda mbinguni. Neno la yenye kufuata milango yote ni wazi, kama vile mchungaji alivyosema, alivyoweka milango wazi kwake kwa kila mmoja kuingia ili aje kuleta msaada. Na mimi milango ni wazi kwangu, yeyote atakayekuja, awe mchungaji, awe Mkristo, awe mtu wa kawaida, mtoto kwa mtu mzima, nawakaribisha katika huduma hii ya jimbo. Wakati unapokuja uingie kama unavyoingia katika nyumba yako, na ukinikuta hata njiani uniulize kile ambacho unachokihitaji ili upate suluhisho. Kwa hiyo milango ni wazi kwa kila umoja. Pia wachungaji wenzangu, mapastori pamoja na wahubiri wa mahali na ngazi zingine zote, wakati tutakapopata chakula, sisi wote tuwe tunachangia pamoja. Hakuna chakula cha mkuu wa jimbo. Vyakula vyote ni vyetu sisi wote wa Kristo ambao wameitwa na Yesu. Yesu asifiwe.
Amena.
Naweza kula hata na mtoto, usishangae nikuta mtoto ako anakula na mimi naanza kula. Usiseme ya kwamba siretanda anakuwa na mtoto, sivyo? Sisi wote katika Kristo tuko mtu mmoja. Hapa ni angalisho kwa protokoli, kwa sababu protokoli inaenda kutenganisha, kusema ya kwamba hivi ni vya Siretanda, hakuna mtu wa kugusa, sivyo? Vyakula vyote ni vyetu sisi walioitwa na Yesu Kristo. Tuishi katika wokovu, katika upendo, kwa umoja na tena tukiwa pamoja. Vitu vyote ambavyo vile Wabembe wanasema vya maichi, achana navyo. Achana na vitu vya maichi. Yaani Wafaransa wanasema tabu. Wanaweka vitu vimoja kuwa ni kitu ambacho hakiwezi kikashikwe na mtu fulani. Hivyo tuachane navyo, tumuone Yesu na kile ambacho Biblia inaenda kutushauri tuendelee na hicho. Kwa hiyo nawashukuru wote walioomba kwa ajili ya huduma hii. Tutaendelea kuomba pamoja sisi wote Kazi ya Mungu haifungwi. Itafungwa ni wakati ule Yesu Kristo atakapokuja kutoa kanisa. Kazi ya Mungu ni endelevu, kama vile Ziretanda alisema, hajaacha nafunga kazi, kazi inaendelea. Na sisi sote tuambatane kwa pamoja ili siku moja tukaende kuingia katika ufalme wa Mungu, kuketi humo milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hili unaloliona hapa ndilo kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulichunge vizuri. Chunge kanisa la Mungu vizuri. Hilo ndilo tunataka kumaliza nalo. Na kondoo za Mungu, munaona mchungaji lazima mumpende na mupe heshima yake. Mkikutana njiani musalimie, na yeye akiwakuta njiani lazima wasalimie. Sio kuangalia salamu mpaka kwa Wakristo tu, hapana. Salamu hata kwa mchungaji anasalimu Mkristo mbele ya Mkristo kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kumaliza, kwa sababu muda unaenda, ni kwamba tutafanya remise siku ya tatu na saa 8, kwa sababu sisi tungali watu wa UN, hatujue maprogramu mengine. Kwa hiyo masaa 8 tukutane kwenye jimbo, kwenye ofisi ili tupane huduma. Naomba maidara yote ijiandae vizuri, kila mtu aandae mambo yake ili tuyakabidhi kwa mchungaji, na Mungu atusaidie. Amen.
Amen.